Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu mkombozi wangu, ninakuinua, ninakutukuza. Nikaitwa mfalme wa wafalme. Sema na asante, tuongoze na tushindanie. Nikienda kunena neno lako, nenda ukaniongoze. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana asifiwe tena. Ni Mungu mwaminifu, yule aliyeniita kaniokoa, naona akinitendea mema. Ninataka leo tujifunze mambo machache na mema na mazuri. Mpango wa Mungu uliharibiwa uasi. Wakati ule mwingine nilikuwa naomba mpango wa Mungu ulirudishwa. Kwa hivyo hii ni kuasi. Aliumba na ukaharibiwa na yule mwovu Ibilisi. Mtu aliumbwa na mfano wa Mungu. Adamu na Hawa aliumbwa na mfano wa Mungu. His character, sifa zake. Hawa anapenda, hawa anaheshimu, hawa anaabudu. Kwa hivyo jambo la kwanza akapewa uhuru wa kuchagua, kwa sababu mtu hakuomba awe kama roboti anakontroliwa, lakini aliumbwa awe anajitawala. Kujitawala simaanishi awe atawali na Mungu, lakini awe ndio kila kitu anafikiria na anatenda. Na akapewa mambo mawili, kuchagua wema na ubaya. Number one, akapewa uhuru wa kuchagua. Na wakati huo Mungu alikuwa na shauku, alikuwa anataka mwanadamu Adamu na Hawa wachague kumpenda, upendo mkuu yule alimuonyesha, wampende kama vile wanapendana na mwanaye Yesu Kristo. Adamu na Hawa, Mungu Baba alikuwa anataka mwanadamu aamini upendo wake mkuu na awe na hekima na nguvu, nguvu za kutawala ulimwengu ama wanyama wote. Na alikuwa anatazama aone au wanapokea kurudisha upendo ule waliopea, lakini hawakufanya hivyo. Yule mwovu Ibilisi alikuja na akawatanganya. Shaitani alikuja kama nyoka mzuri sana, very smart, handsome. Akatanganya Adamu na Hawa, akatanganya Adamu na Hawa. Hawa alikujua na akatanganya. Walipotanganya wakahazi. Soma katika Genesis 3 utaona vile, kuanzia mstari wa kwanza utaona vile walitanganywa, wakakula ile tunda ilikuwa la mti wa katikati, ile waliwaambiwa walisikule, na hapo ndio walitokea kifo. Kwa hivyo jambo la kwanza lilikuwa kuchagua, na badala ya kuchagua wema walichagua ubaya. Ndio tunakuja kuingia jambo la pili. Jambo la pili, ukichagua lazima kuwe kuna jambo unafanya, uwe una mheshimu, na kwa sababu ni Mungu kumwabudu. Kwa hivyo Mungu aliumba mwanadamu na sifa ya kuabudu, lakini kwa sababu ya kumuasi akachagua kutotii na akaanza kuabudu miungu ile mingine, ama kuabudu biashara zao ama business ama mke wa mtu. Kwa mfano mimi niwe ninaabudu mke wangu kwa mambo ya yale ananiambia tufanye, badala ya kwenda kuabudu Mungu Jumapili, Tunatengeneza sherehe ama tunaenda kutembelea marafiki wake ama wangu. Kwa hivyo shetani akaja akatutanganya. Ya kwanza ilikuwa kuumba Mungu, kuumba kwa mwanadamu na Mungu. Na ya mbii yake ni shetani vile aliliingilia. Tunaona shetani ni muovu ama shetani uovu katika moyo wake. Shetani ni mwenye uovu na anatenda maovu, anatanganya. Kuna mambo kadhaa shetani anaweka kwa mwanadamu. Anatanganya mwanadamu, namba 1, anatanganya mwanadamu mambo yale anaenda kufanya ama yale shetani anataka kufanyia Mungu, anaiweka kwa mwanadamu afanye ili aonyeshe kwa mfano anaambia mwanadamu amwabudu. Kwa hivyo shetani ana mambo mabaya. Pia shetani akaletee mwanadamu kutomheshimu Mungu, akaletee mwanadamu kuwa na kiburi, kwa sababu Mungu ni mwenye heshima, mnyenyekevu, ananyenyekea, kwa sababu Yesu alikuja akanyenyekea kuliko mwanadamu. Lakini shetani ni wa kujiinua. Ni nini nataka siku ya leo tukaone? Ulimwengu uliumbwa ukiwa mzuri, mwanadamu aliumbwa akiwa mzuri, lakini kwa sababu ya kuanguka kwa mwanadamu akiwa ametanganywa na yule mwovu Ibilisi, ndio unaona kuna mambo mengi yametendeka. Siku hizi unaona maovu yanatendeka. Kwa mfano, mtoto wa kiume anaoa mama yake, mtoto wa kike analala na baba yake. Kweli huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Hayo ni mapenzi ya Mungu? Ni mambo yale yaliletwa na yule mwovu Ibilisi. Akataka tutende mambo yale mabaya, akatulekelea mambo ya kuona ni mazuri na tunayatenda nayo ni mabaya. Akatuletea tuwe na kiburi, akatuletea tuwe hatumuabudu Mungu, tunaabudu mashetani. Na leo ninataka ukaone ya kwamba mambo yote yale tunatenda yanaletwa na yule mwovu Ibilisi. Ya tatu tuliona alileta shaitani kiburi. Ya nne akaleta shaka, akaleta kuanza kufikiria mambo yale tunatenda si mazuri kuabudu Mungu. Kusoma neno si jambo la maana, yaani ina maana kwetu, afadhali tuende tukafanye mambo mengine. Na ndio shaitani kuna mambo alileta. Alileta uovu badala ya wema, kutenda wema. Akaleta chuki badala ya kuleta nuru, badala ya kuleta upendo. Akaleta giza badala ya nuru. Akaleta makosa ama kosa badala ya ukweli kweli, na akaleta ubaya badala ya haki. Lakini tukiamini Yesu mwana wa Mungu, wema wake utaleta ushindi kushinda nini? Uovu. Upendo wake utaleta ushindi kushinda chuki. Nuru itashinda giza, itaondoa giza. Na ukweli ule Yesu aliongea mpaka Pilato akatoroka, utaondoa makosa na haki itaondoa ubaya. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu tuwe na mafikira mazuri ya kungojea Mungu ya atutendee makuu. Na kuna mambo matatu nataka tukaone yale Mungu alituumbia. Tuwe tunampenda, na tutampenda, tutamlipa kwa njia nyingine, si ile ya yeye. Tunampenda kweli, lakini tupende ndugu zetu, to love our neighbors, tupende jirani zetu. Hiyo ni number two, one. Number two, tuwe na hekima vile tunatembea, tuwe na hekima vile tunatembea. Ninaongea kwa wanadamu, kwa Mungu ni kuabudu, lakini badala ya kuabudu kwetu kwa wanadamu, tuwe na hekima, tuende na hekima kwao. Na jambo la mwisho, tukiwa na hekima tutakuwa na nguvu ya kushinda yule mwovu ibilisi, na tutasaidia wale wengine wako hawana nguvu wapate nguvu ya kuomba, kutenda mazuri, kutendea wale wengine mema. Kwa hivyo hayo ni mambo matatu ya kutendea mwanadamu, tukilipa upendo, tukirudisha upendo kwa Mungu. Kuna jambo la pili. Jambo la pili nayo ni kuabudu. Hiyo si kwa mtu mwingine. Sitakwambia 1 2 3, hapana, kuabudu Mungu. Utamwabudu kwa njia gani? Kwenda mbele zake, kutubu dhambi zako, kuabudu, kuimba nyimbo, kutoa shukurani. Jambo la pili, lazima usikize neno. Hiyo ni one of kuabudu. Na jambo la mwisho unatoa shukurani kwa kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Sadaka inasaidia nani? Wale wanahubiri kama mimi. Kwa hivyo hata saa hii unaweza kunitumia sadaka, niwe na uwezo wa kukuhubiria kesho na kuenda kuhubiri kule ninaenda kuhubiri. Kwa hivyo unaabudu kwa njia ya kuenda mbele za Mungu, kusikia neno na kutoa sadaka. Kuabudu inakuwa kamilifu. Na la mwisho naye ni ya Mungu, kumheshimu Mungu. Unaweza kuwaheshimu wale wengine, lakini huwezi kuwaheshimu mwanadamu ukiwa umheshimu Mungu. Na sikuwa nataka kuongea mengi. Kwa hayo machache, Mungu aende akakubariki na akakuonekanie. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako nikikuinua, nikikutukuza. Pokea sifa, mwana wa Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hawa watu wangu ninahubiria, ninawapatia neno, ninawafunza. Wewe wakaelewa, katume Roho wako, ukawajaze na Roho wako wakakuelewe, wakaelewe na wewe, mwana wa Mungu, na wafunze hata kwa kanisa kutoa sadaka. Shukurani ya mwisho kwanza ni kuomba, kusifu, kuabudu na kusoma neno ama kusikiza neno kutoka kwa mhubiri. Na ya mwisho ni kutoa sadaka, na yaani kutoa shukurani kwako kwa kukamilisha ibada. Kwa hivyo nawakabidhi mikononi mwako. Naomba uponyaji. Mungu, nenda ukatende makuu na ukaonekanie. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Namba yangu ya simu ni 07 43 29 59 32, 07 43 29 59 32. I'm Apostle Geoffrey Masai, na mubarikiwe sana. Amen.